Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika mada yetu tukiangazia swala la ambalo tulilianzia wiki iliyopita kuhusiana na mawasiliano. Ni muhimu kama watu wamezaa, walikuwa wameoana, alafu baadaye wakatengana ama wakatalikiana, haimaanishi kwamba wasiwe na mawasiliano kwa sababu ya watoto. Lakini imetokea wengi wanasema kwamba yale mawasiliano wakati mwingine yanaleta kero katika mahusiano yao mapya ambao wameweza kuyaanzisha. Ilhali wale ambao wanafanya mawasiliano wanasema wafanye kwa ubaya, so ni wale waliopo tu waweze kuishi bila kuwa na jekejeke katika nafsi zao. Mtazamaji, tuzungumze kwa kirefu zaidi nikiwa na Miriam Mwamigomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na hapa niko na Bi Mswafari kutoka kaunti 001 kule Mombasa. Nataka tuzungumze kwa kirefu zaidi. Bi Mswafari, tutazungumza hili swala kwa sababu ukiangalia juzi baada ya jumbe, kuna wengi walitokeza akasema mnaichukulia ni hoja ndogo, lakini kuna ndoa zimevunjika, manake uliye naye ameshindwa kuvumilia yale mawasiliano ya mumo kwa mumo yasiyokuwa na mipaka.
Ni kweli, na wakati mtu yuko pale nje ambapo anataka bwana kuolewa mara ya pili, bwana anamsamehe, kuna mtoto, lakini anapomchukua ikifikia ile kwamba hawezi kumwelewa mwenzake ama anakuwa na ile kupigiwa simu mara kwa mara. Wajua, ikiwa wapigiwa simu mara kwa mara itaonyesha kwamba uko na dharau pale mahali bado haujakaa ukaridhika. Kwa hivyo mi nasema kama umepata bahati ukapata bwana akakuoa, usimuudhi kwa ajili ya huyu ambaye anakusumbua mara kwa mara. Elewa kwamba mwenzako amejitolea akasema afadhali ni muoe akiwa hivyo. Na kuna wivu mbaya sana mwanamume anaposikiza mwanamume mwenzake. Watu huwa hawaelewi, atakwambia hakuna neno, lakini ako kifuani. Kwa hivyo ningependa tu kuwaomba wale ambao mmepata chance ya mtu kapata mtu akakwambia nimekupenda, usiendelee kumuudhi na huyo baba ambaye mliachana, na ni kwa nini mlitengana. Kama mngekuwa mwapendana basi mngekaa pamoja, lakini kama umepata mwenzako akakuwa, usimuudhi, mpatie heshima yake tafadhali.
Na bila shaka Bi Mswafari, umesema hoja kwamba wanaume hawapendi kuweza kuona wanayempenda anazungumza na mtu aliyekuwa naye. Ni kawaida tu, wana wivu ile hali ya kwamba itakuwa, lakini kuna mtu aliolewa atakwambia sawa, mimi naongea naye mbele yako kwa sababu sifichi kitu, sina shida naye, ndio maana naongea naye hapa ukiwa. Kwa hiyo ni kwamba niamini, wanawake wanasema kwamba niamini, wacha wasiwasi. Utamwambiaje mke anapokuambia kwamba niamini mimi?
Sasa na kwa mfano Rashid, tuweke kwamba ikiwa ni mwanamume anapigiwa simu na mke ambaye hawakuoana, ako na watoto, au akimpigia simu mara kwa mara, huyo mwanamke angesikiaje? Hili ni jambo la kuumiza moyo. Wajua haya mapenzi, pendo liko kwa moyo, na wivu mtu anausikia yeye mwenyewe. Na ukiwa unampenda mwenzako ukaona kila wakati anapigiwa pigiwa, labda kama mapenzi hayamo, lakini kama yako na uone mtu kila mara anapigiwa, utaona kwamba hapo kuna jambo. Kwa hivyo kama kuna mazungumzo yazungumzwe, lakini sio kila wakati ni hayo kila wakati. Basi kama ndivyo, huyo baba achukue mtoto wake akae naye, lakini asikuvunjie nyumba yako. Na mimi kila wakati huwa na advise wanawake, ikiwa umepata mume akataka kukuoa, niko na hakika kwamba mamako alichangia sana kukaa na yule mtoto wako, mwache mtoto akae na mama yako. Kwa sababu wakati mwingine unapomleta pale nyumbani kwa yule mume, hutamwelewa yule mume anakasirika kwa ajili ya mtoto ama anakasirika kwa ajili ya huyo baba. Na kuna wengine anaweka mtoto karibu, kwa mfano, mpaka yule baba anakuwa akikasirika. Kama kwa mfano leo umeolewa, uko na mtoto amekuwa mkubwa, alafu unamweka kwa profile, ukiweka maneno yale ambayo yanasoma na yule bwana mpaka anashtuka. Sasa vitu vingine ni mpaka tuchunge. Kama umepata mtu akakwambia anakuoa, usimuudhi na huyo mume ambaye hakukulelea watoto, ama usimuudhi na yule mtoto. Elewa umeolewa, pendo uko nalo, bwana uko naye yeye mwenyewe. Kwa nini umfanyie vituko vile vya kumfanya afikirie mara mbili? Kwa hivyo tulia, usimwekee maprofile ya yule bwana wa kitambo ama nini. Elewa kwamba ulipata bahati, mbona yule alikukataa?
Na bila shaka Miriam, kuna swali ambalo limeweza kuibuka katika hii mada tukizungumza juma lililopita. Wanasema kwamba kwa mume ama mke aliyekomaa, hata akamuona mume wake ama mume wake ama mke wake anazungumza na mpenzi wake wa zamani kwa sababu ya watoto, wala ana habari, huyo amekomaa.
Akasema ukimwona mtu ambaye ana wasiwasi hajakomaa kwa stahili hata kuwa nawe. Nasemaje? Ni kwamba ni ukweli kwamba wapewe nafasi wazungumze kwa sababu umekomaa unamwamini, ama ni kucheza na shilingi kwenye tundu ya choo, ikianguka itakuwa shida kuiokota.
Rashid, naomba nikwambie kitu. Nasema mapenzi ni mapenzi. Ukweli unaujua kwa mke ama mume kulingana ambavyo mnaweza kuishi. Lakini wakati mwingine naomba nizungumze ukweli kabisa kwamba katika haya maisha ambayo tupo nayo, unaweza kumpa nafasi mume wako kwa sababu yeye tayari alikuwa na watoto wengine na hutamani kuona wale watoto wanalelewa bila ile misingi. Lakini wakati mwingine unajua kabisa mume wangu hapa mbona anataka kama kubomoa, ila kama unaamini unapendwa na unapendwa kwa sababu ya matakwa ambayo uliamua kuonyesha wanaume. Lakini tukiachilia yote, tunarudi kwenye sehemu kuu muhimu. Kuna baadhi ya wanawake ukimpa njia kwamba huyu ni mzazi wa mume wangu, huyu ni mzazi wa mke wangu, ila wanaitumia hivyo ndivyo. Lakini tunarejea kwamba lazima tufike mahali kwamba utambue kuzaa na mwanaume na tayari yeye alishaamua kutoka huko, usitumie fimbo ya kumtandika kwa sababu mimi nimezaa, basi ninaweza kuzungumza naye asubuhi, mchana, jioni. Kuna wanawake Rashidi, ni angalau ninaweza nikasema, watu wanasema Mariamu unatetea sana wanaume, nasema hapana. Angalau mwanaume anaweza kuweka heshima ama respect kubwa kwa mwanamke ambaye aliyeolewa na mwanaume mwingine, yeye amezaa naye, tofauti na sisi wanawake. Mwanamke anatumia fimbo ya kumtandika yule mwanaume ili aweze kuharibu yale ambayo mapenzi aliyokuwa nao kwa sasa hivi. Lakini kumbe wanaume wengine wanauelewa na wanaume wengine hawana uelewa. Unajua uelewa umetofautiana katika haya maisha ambayo tuko nayo. Kuna mwanaume mwingine ataweka mipaka, atamwambia ni kweli mimi na wewe tumezaa, lakini naomba muda huu niko nyumbani kwangu. Ila wakati huo sasa mwanamke mwingine anatumia kama fimbo ya kumtandika mwanamke mwingine, anataka watatu, lakini ameshasahau kwamba yeye tayari hayupo kwenye ile nafasi.
Naam.
Sasa anataka kutumia ile nafasi kwa sababu mimi nimeshazaa kwa yule mwanaume. Kuzaa sio hivyo, unaweza kuzaa na mwanaume na tayari huyo uliozaa naye yeye moyoni kwako wala hayupo. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu tayari ameshaamua kuandaa maisha yake mengine mapya.
Kuna swala ambalo napenda kuweza kulizungumza. Naam, kuweza kulizungumza hapa na Bi Mswafari kwa sababu kuna mara mbili hapa, hii shilingi na pande mbili, kwamba ikiwa labda pengine mlikurupuka kuachana, kwa sababu kuna watu wanaachana alafu baadaye wanajutia kwamba nilifanya makosa, labda pengine nilisikiza maneno ambayo yalikuwa sio ya uhakika tukaachana. Na katika yale mawasiliano labda huenda akatoa mwanya mkarudiana. Sasa pia kuna watu wanasema kwamba si tulirudiana baada ya mawasiliano ya mume wangu na watoto, ama baada ya mawasiliano kwa mke na watoto, kwa sababu Bi Mswafari anasema kwamba maji yanayotokota yakiwekwa chini huwa yatokoti tena, lakini bado yale maji yako moto, hata kama yatokoti lakini yako moto.
Ndio hivyo ni kweli kweli kabisa, na kinolewacho hupasha, manake mkadri anavyompigia mara kwa mara, kama labda alikuwa amekosana na kila mtu akaelewa makosa waliokosana nayo ni makosa madogo yale ambayo wakiketi wakizungumza yatakwenda sawa, unaweza kushtukia ile ndoa pia ikaharibika. Lakini mi nasema kwamba ikiwa mtu ameona makosa yake akaona arudi kwa ndoa yake pale watoto wake wakaweza kulea watoto wao wote pamoja, baba na mama, ni jambo la maana sana, maanake kuna nafasi ya msamaha. Lakini usimtie mwenzako hasara, huyo wa pili umeenda, alafu uende ya kumfanye vitu aende gharama, alafu ndio uje useme unarudi kwa mume wako. Kama unaona unataka kurudi, mwambie mapema, hapa ninapoona narudi niende kuangalia maisha na watoto. Kwa hivyo si ubaya mtu anapojua makosa yale alifanya akataka kurudi kwa mume wake, lakini kuwe na heshima katika yule bwana ambaye amekuoa.
Naam, kuna watu wamesema kwamba njia pekee labda pengine kuepuka hili, Bi Mswafari anasema kwamba ni kuhakikisha kwamba uliyezaa naye awasiliani moja kwa moja na watoto. Kama ni nyumbani, iwe kuna simu ya mawasiliano kwa wale ambao wana uwezo wa kununua simu, maanake sio wote, wengine itabidi afike azungumze na mtoto wake. Kama ni shule, awe anashughulika moja kwa moja shule. Kama ni kulipa karo za shule, ende moja kwa moja. Kama ni kodi ya nyumba, mpe pesa za mwenye nyumba ili alipe moja kwa moja. Unaona kwamba hiyo inaweza kuwa ndio njia sahihi ya kuweza kuzuia uwezekano wa
Mi naona kusiwe kuna jambo la kusema kwamba anapewa yule mtoto afanye bila hawa wengine kuhusishwa. Naona ni vyema baba na mama kuhusishwa kwamba twaenda kulipa kama ni fia ya mtoto ama pesa zimekuja kwa sababu ya yule mtoto. Yule mume ambaye amemua huyu mwanamke asifichwe, aelezewe kwamba kuna pesa zimefika, ziko na mahitaji yake ni hivi na hivi, lakini mtu asiweke siri. Yaani unafanya kama ni jambo hutaki huyu bwana yuko hapa ndani ajue, ni mtoto wake anafanya, ni mama anafanya, kusiwe siri. Yule mume aelewe ni jambo gani linaendelea katika ile nyumba.
Naam, bila shaka tunazidi kupata maoni na ukiangalia kuna jumbe nyingi ambazo anasema kwamba moja anasema ikiwa mmeweza kuachana, cha msingi ni kwamba muweze kuwekeana heshima sana. Wewe ndio utampa nafasi unayempenda azungumze zaidi, awe anazungumza mambo ya kimsingi, akileta mambo ya utani utani na nini, kata simu, atazoea hilo. Miriam unalizungumza anasema kwamba wakati mwingine hamna shida, lakini vile mnavyowasiliana unampa nafasi mwenzako ya kufungua roho zaidi. Unapokea simu unaongea na mzazi mwenzako, ama unapokea simu unazungumza na mtu uliyempenda. Lazima kuwe na tofauti hapo.
Wanasema hivi, usilete mazoea, ni kwa sababu unapaswa kutengeneza misimamo na misingi. Kwa sababu gani? Yule umezaa naye na kabla hujazaa naye inawezekana alikuwa ni mke wako, lakini je, kilichofanya kuwatenganisha ni nini? Kama ambavyo nilivyosema kwamba inawezekana ni hasira, lakini hasira ambazo zina misingi na muhimu, na ndio maana ukaamua kuachana naye, iwe mke iwe mume. Lakini uliamua kuishi naye usimtengeneze maumivu na ukafanya ambapo akaondoka, na baada ya kuondoka ukabaki kujuta, kwa nini niliamua kutengeneza maumivu mwanamke huyu, na huyu ambaye aliamua kutengeneza maumivu mwanamke huyu, tuko naye tumeshazaa, tengeneza misingi ya kulea watoto. Hakuna kitu kingine kwamba watoto wetu tunawalea vipi. Wanasema Rashidi, katika maisha kinachoumiza ni nyasi, nyasi ni watoto ama mtoto, umeelewa? Lakini huyu mtoto ama watoto, tusitengeneze watoto wa mitaani. Mtaa huwa hawazai watoto, wanazaliwa na wazazi, na wazazi ambao waliotengeneza hawa kuwazaa hawa watoto leo hii wameshindwa kuwa pamoja, lakini ni kwa sababu wanasema ndoa ni baraka kwa Mungu, lakini ndoa hii ni riziki. Riziki leo imekwisha ya ndoa, kuna riziki nyingine ya maisha. Hii riziki ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, tukubali tukatae, lazima uilinde, lakini kuna riziki ya mtoto ama watoto, unailinda vipi ili kila kitu kiende sawa katika maisha.
Naam.
Baba, mama, lazima uwe na akili timamu. Nani ambaye anaweza kucontrol haya maisha? Ikiwa ni mwanaume ambaye Mungu atakujalia mpaka mke ambaye leo hii anasimama, anakupa nafasi ya kuweza kuwasiliana na mwanamke wako ama watoto wako, mheshimu katika hii misingi ambayo tuko nayo.
Naam.
Basi.
Naam, bila shaka Bi Mswafari, kwa dakika moja kuweza kumalizia, maanake wanasema kwamba mguu hata ukikanyaga kinyesi hasa kumshima tusi huwezi kuukata. Ni kwamba hata kama mlikosana mwezi kutupana, lazima muongee. Kauli yako ya mwisho wasemaje?
Kutupana hamwezi kutupana, lakini tafadhali kama umepata mume wa pili na usiendelee kumuudhi, ufanye uamuzi. Kama waona ni vyema uende kwa yule wako wa kitambo urudi, lakini usimuumize mwenzako roho. Ni vizuri kuwa na msimamo, na kila wakati huwa nimesema kama umeachwa achika, ndio ukienda kuanza mahusiano pale mahali yawe ya kikweli.
Semi kitu.
Asante sana. Na Bi Mswafari, tumeweza kupata elimu kutoka kwako na pia Miriam wa Migomba tumepata elimu. Ni kwamba unayempenda lazima ujiulize, wewe unajua unayempenda ni mapenzi ya dhati ama ni mapenzi ya sufuria? Maana mapenzi ya sufuria huwa yakawii kupoa. Kama unajua mapenzi yake ni ya sufuria, usimletee maswala ya mtu uliyezaa naye. Na wanasema mapenzi ya kifa yazike, lakini kwenye kaburi usieke maua, maanake maua yakimea penzi nalo linafufuka. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.